Ya vijana wangu wale vijana wadogo na ambao kwenye maisha yao hawajawahi kuwa hata na milioni 2 benki. Kwa wana maisha yao, wana muda wao, wana familia zao, wana wazazi wao. Laana za wazazi wao hazituacha salama. Wamekaa pale sana muda mrefu. Hakuna siku yoyote walioandaliwa labda hii ni promo yao ya mikoani au ya show. Hakuna. Mbona wewe Simba amekusaidia wazi? Umekaa kwake, umeosha vyombo, umefua, akakubrandi, akakununulia nguo, kufanya video, kupeka sauti, umeua nani? Honda ya watu umeua ile Honda, Honda imelipwa. Mbona simple tu kakusaidia. Msiba mkubwa sana.
Yes, bana, ni siku nyingine nzuri. Mimi naitwa Nick Tozi, hii ni Carrymastory TV na leo majirani tupata nafasi ya kuja kumtembelea ndugu yetu Issa Azam. Ladies and gentlemen, kuna mambo mengi sana kuyajua kuhusiana na yeye, kuhusiana na vile ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. By the way, pia wakati nafika hapo nilikuta na furaha sana kwa sababu Simba kama ambavyo unajua inaendelea kufanya vizuri, lakini pia watani wameangukia pua bana. Issa, mambo vipi?
Tunasema alhamdulillah, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unavuna ulichopanda. No doubt. Yeah.
Mimi nimezungumzia hapo, nimeanza na mpira kwanza. Simba mko vizuri sana, naona speed ambayo mnayo, lakini pia tumeona watani hapa juu jana wameangukia pua. Hicho ambacho umekisema kuwa unavuna ulichopanda, ina maana kuwa wao wamevuna kile ambacho wamekipanda.
Quality yao ya wachezaji wao na timu yao, jinsi gani makocha wao watatu. Mimi nachoumia sana, wanaingia hasara. Wana pale watu wengi sana ambao ni makocha, wako wengi sana. Wanawalipia permit. Kwa nini wasitafute kocha ambaye ni mzawa, mwenye uchungu na nchi yake kama Mgunda? Hawasaidie. Wapo wengi kama Mgunda. Na kama hawaoni, sisi tuwaambie. Kwa sababu kuna Mgunda pale, kuna Matola. Kama una hela nyingi basi wamchukue Matola awasaidie. Lakini sasa unawachukua watu ambao ni wageni, wanatia hasara, wanakula maharage ya bure hapa, mwisho wa siku wanawaangusha. Sasa sisi kama wanamichezo tumeumia sana. Lakini nimpongeze sana rais wetu wa Tanzania Mama Samia kwa furaha kubwa sana na kuweza kupost kwenye peji yake ya Mama Samia, rais mwenye upendo. Na sio kuposti tu, ameposti picha ambayo amepiga na simu yake. Ingia kwenye peji ya Mama Samia, andika Mama Samia. Ameposti picha ambayo amepiga na simu yake akiwa anafuatilia mpira mubashara. Akapap. Baada ya hapo akacrop. Ni muda huo president huyo. Baada ya hapo akaanza kutype. Ni muda huo. Baada ya hapo akapost president. Niambie ni mwaka gani au timu gani iliyopostiwa na president kwenye page yake? Hakuna. Lakini za ndani kabisa Yanga au aka Utopolo waliingia makundi wakati miaka hiyo. Hakuna WhatsApp, hakuna Instagram, hakuna Twitter. Sasa sisi ni mara ya 4 tumeingia, na ni kawaida tu, wala haturingi. Naona mji umepoa, sisi tumepoa, kula vitu white, mambo ni shwari kabisa. Na tuwaambie tu kwamba swala la kusajili, usisajili kwa sababu ya Simba, usisajili kwa sababu ya mihemko, usisajili kama mbio za Mwenge, kwa sababu mbio za Mwenge ndo kama Yanga, unaruhusiwa kwenda mkoa wowote, Dodoma, Singida, Mtwara, Manyara, Kasulu, Kibondo, lakini huruhusiwi kwenda nje ya Tanzania. Ndio mbio za Mwenge. Kwa Yanga ni kama mbio za Mwenge, na bajeti ya Mwenge ipo. Kwa Yanga ni Mwenge. Kwa hiyo ndio maana hata jezi zao za kutoa sasa hivi Mwenge wa baba taifa ule. Kwa hiyo Yanga ni Mwenge na tunawapa sana pole sana. Jana walifia kule Uarabuni, na kawaida Waarabu huwa hawasafirishi. Walizika pale pale. Kwa wale wameingia hapa na majonzi, wadogo kama Piritoni, wadogo kabisa, wadogo sana. Na tuliwaambia sisi kule hamchomoki. Tuliapa tukalia. Msiba mkubwa sana. Yanga hawachomoki. Na uzuri ni kwamba na ukweli ni kwamba wenyewe Yanga wanalijua hili. Ndio maana baadhi ya washabiki wa Yanga game yao ya hapa ya mwanzo walitukana sana. Walijua. Kwa sababu sasa hivi shangilia sasa hivi ni ya Mayele ni yani kwenda yani pa Kwenda pa kwenda, yani Mayele akafie mbele huko. Kwa hiyo tumepata aibu kubwa sana. Aziz Ki ana dogi, hajui kabisa anachokifanya. Yuko uwanjani anarukaruka tu. Mwangalie Fili, mwangalie Chama, mwangalie Okra anachokifanya, mwangalie Shabalala, kwa sababu jana limefungwa goli, pasi ametoa Shabalala. Can you imagine? Yaani pasi ya mzawa, kocha mzawa, msaidizi mzawa, timu ya wazawa. Sikia raha yake hapo. Yaani Simba tunajivunia kushabikia, na niwaombe wana Simba kwamba sisi wote wana Simba tuungane. Tunahitaji wachezaji waongezwe, ila sio kocha. So upande wa kocha mkuu na msaidizi yupo. Kwa hiyo mambo sio ya nani, tuachie wengine hao. Kocha wetu ni wa Kitanzania, ana uchungu. Mimi nimegundua sana ndani hapa kuna baadhi ya makocha huwa wanakula ganji. Sababu sio na nchi zao, hawafungwe tu. Mgunda hawezi kukubali timu ikafungwa ovyo. Ana uchungu. Pira Mgunda jana.
Nimeona maneno ya yenu wana Simba au mashabiki ya wana Simba yanaumiza sana mashabiki wa Yanga, na moja ya shabiki wa Yanga ambaye niliona pia furaha yenu nyie imemuumiza ni Harmonize. Alipost kwenye Insta story yake kwa sababu jana aliahidi kuwa ikitokea Yanga ikashinda basi atatoa list ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu yake, lakini pia aliandika kuwa mkiwa mnacheka mwe mnakumbuka hasira zetu tunazimalizia wapi, msijisaulishe. Hii design kama nadhani kuna mechi sio inakuja baina yenu na ndugu zetu hawa, lakini pia kwa Harmonize inaonyesha kuwa you guys mnamcheka sana, mnaumiza sana, kuna kitu mbele ambacho mnajisaulisha kinakuja nyie kuna wanasema.
No comment. No comment. Mimi naongea na watu wa michezo.
Okay.
Neti watu wa michezo ni kujibu.
Harmonize mtu wa michezo kumbe.
No comment. Yeah.
Ni shabiki wa Yanga.
No comment. Yeah.
Nataka kumzungumzia kabisa kwa sasa hivi. Tunazungumzia watu wa
Wanaojitambua, watu ambao wana akili timamu, watu ambao wana upendo, watu ambao wana utu, watu ambao wana hela, watu ambao wanajua maisha ya watu, watu ambao wanaguswa na maisha ya watu, watu ambao wanasaidia watu, watu ambao wana ndio tunazungumzia hapa. Sasa ukizungumzia
Harmonize, lakini pia anasaidia watu, unaona na wasanii wake wale.
no comment bro. Kusaidia mtu, kuwa na mtu huwa inajiweka wazi. Diamond hajawahi kujikweza kusaidia watu. Anasaidia watu tunaona, sisi tunapush mandinga, tunakaa pazuri, tuna maviwanja maana kwa sababu Diamond Platnumz, kina Mwijaku, kina Baba Levo, kina Chibaba wanaonekana, Juma Lokole, brand kubwa zote za Wasafi wanapush magari. Simba na Simba, Mungu amjalie sana. Na ukiwa unaongoza taasisi ni sawa sawa na baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba, haijalishi umeenda kazini, haijalishi unaumwa, haijalishi una malaria kali, haijalishi umelazwa, watoto wanahitaji fedha ya shule na wale nini. Wewe ndio jukumu lako kama baba. Kwa ukiwa na taasisi, swala la wasanii wako kuwapangia, swala la wasanii wako waishi vizuri, swala la wasanii wako wapate fedha ni jukumu lako wewe. Wanaingizaje hela, wapataje hela ni jukumu la rais wa management. Ambapo Diamond, sio Diamond ana mwili bro. Diamond halali bro. Diamond halali, anaumiza kichwa. Zuchu atakulaje? Mbosso atakulaje? Rayvanny na Rayvanny na Mbosso na Queen Darleen na Zuchu na Lava Lava, hawa wote wako chini yangu, watakulaje? Ndio Diamond halali. Na hawezi kupata mwili. Kwa sababu gani? Anapambana kwa sababu ya watu wengine. Ndio hapo sasa huwezi kuwa na fedha kama huna roho nzuri. Huwezi kuwa na fedha kama huna utu. Fedha itaondoka tu. Fedha inataka uwe na utu, hofu ya Mungu. Kwa hiyo ukishakosa hofu ya Mungu, na sisi kweli tunaumia sana Watanzania. Na sisi nia yetu tuwe wengi. Wewe msaidie yule, msaidie yule, msaidie yule. Sisi online ziko nyingi sana. Huyu kanihoji, kanihoji, na wote mpate riziki, na sisi tunasikia furaha mkiwepo, na kwa ni kwamba tuna enjoy kabisa. Nataka leo ukija na wewe uje na pira lako pale tupigane honi. Unajua salamu ya gari ni honi bro. Swali utoe shingo, unaweza ukafa. Ni papa papa, yani tayari nishakusalimia sasa. Kwa hiyo mimi nasikia furaha ni kuona watu mnapata mafanikio, na ukiona mtu yoyote anapata Ana chuki wa kufanikiwa. Huyo mtu mbaya sana. Ni mbaya kwa sababu ukiwa na chuki maana unamchukia mpaka Mungu wako. Maana chuki, kwa nini fulani kafanikiwa? Kwa nini Carrymastory anapata viewers nyingi? Maana chuki yako wewe unamchukia Carrymastory. Lakini mchukia Carrymastory, unamchukia Mungu sasa. Yaani unampangia Mungu. Kwa hiyo usiwe na chuki. Ukiwa na chuki tunafeli. Na mimi sijawahi kubadilika toka miaka hiyo, no niko hivi sasa, mwili wangu ndo, kwa sababu sina chuki na mtu. Wewe ukipata kwenye sehemu yako mimi na, lakini ukisingua watu mimi naumia sana. Kwani usingue mtu? Kwani una roho mbaya? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatoa, wengine Mungu ana, sisi habari zetu ziko kwa Diamond. Allah alisema nitawapeni kupitia Diamond. Lakini Diamond hatawanyanyasa. Toka kama hivi. Wafili Diamond anasema, wewe Issa Azam, kuanzia leo naomba gari yangu hapa. Njoo nipe gari yangu hapa. Bosi nita hapa. Wewe unajua raha ya gari? Gari sheweza ukaamua tu leo nikala zangu ndani ya gari. Yaani usiku wa leo wote niko kwenye gari. Pa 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 kiyoyozi ukasinzia kwenye gari.
Okay. Wewe ni mdau wa muziki, muziki mzuri naweza nikasema hivyo, unafuatilia muziki. Kipindi ambacho vijana wanatoka Kings Music kwenda kwa Harmonize, watu waliongea sana, lakini pia sasa hivi kule ambako walikuwepo Konde Music, mkataba umesitishwa, vijana sasa hivi hawafanyi kazi tena pale, lakini pia tuliona wakienda Basata, hatujajua nini ambacho wao walienda kukipeleka au kuzungumzia pale Basata. Kama mdau wa muziki, ni kitu gani ambacho unakiona labda ni kwamba kusitishwa kwa mkataba kwao pale ni kwamba hawajaingiza kitu au Harmonize hakuona income yote inaingia kutoka kwa wale wasanii na ndio maana akasitisha mkataba, au ni kitu gani ambacho unakiona wewe kama Issa Azam mdau wa muziki sasa hapa tunazungumza?
Kwanza ni mmoja ya vijana wangu wale, vijana wadogo na ambao kwenye maisha yao hawajawahi kuwa hata na milioni 2 benki. Kwa bado maisha hawajui. Ni watu ambao bado wana muhao sana. Lakini mkataba ni siri baina yangu mimi na wewe. Na duniani kote hakuna mkataba uliotosha au mshahara uliotosha. Duniani kote kila mkataba una mapungufu yake, lakini unasaini. Na duniani kote hakuna mshahara uliotosha, lakini mtu anaamka saa 12 anayo ofisini. Ndio maisha yetu sisi, ndio maana akaitwa maisha. Kwa hiyo mikataba yao wanajua wenyewe. Main point kubwa, ukiniambia eti hujawatoa au hawajatoka, nani mwenye jukumu la kuwatoa? Nani mwenye jukumu la kuwasaidia? Nani mwenye jukumu la kuwa brand? Kwa hiyo madogo wamepigwa changa la macho. Na hii ni funzo kwa watu wengine. Ukijiona huko sehemu unaingiza 200, Allah anasema rizika na unachokipata. Leo mimi nakwambia ndugu yangu, mimi sasa mbona achana kalma sura ya kuzingua mwanangu, mimi nitakulipa nyingi sana. Kumbe ni yangu ni kuua ujue. Sasa wewe uamke ujue. Na kuchukua pale tabu, naambia usisubiri. Mimi nitampiga chini. Nimnyooshe. Kwa hiyo inabidi utumie akili sana. Ukiwa uko sehemu, mimi huwa naambia sana watoto wangu. Watoto wangu wako shule, sekondari, wako shule. Naambia mkiwa shule msitumie jina la Issa Azam. Tumia tu jina jiite fulani Issa. Ukitia Issa Azam itakuzingua. Uanza kukutana na mtu anataka mimi anipe mimi kisasi, ambaye wewe humjui, mimi ndo nanijua mimi. Kuzingua wewe. Ugomvi wangu mimi haukuhusu. Kwa tumia jina lako na ubini wangu basi. Alafu ukiwa shule usijibrand kama ni mtoto wa Issa Azam. Itakusumbua. Haya mambo ni yangu mimi. Kwa wanangu wanawaambia kabisa kwamba mkiwa shule ni na mambo yenu. Msidili na mimi kabisa. Kwa sasa kuna mtu anataka akuue. Ndio alichofanya bwana mdogo. Anataka kuwaua wale wadogo. Aliwachukua kule kwa mbwembwe nyingi. Kumbe yeye anataka kutengeneza jina lake aongelewe kama hivi anaongelewa. Hii ni followers kwake, anaongelewa. Lakini yake sio nzuri. Wale watoto wana maisha yao, wana muda wao, wana familia zao, wana wazazi wao. Laana za wazazi wao hazituacha salama. Wamekaa pale sana muda mrefu. Hakuna siku yoyote walioandaliwa labda hii ni promo yao ya mikoani au ya show. Hakuna. Ila tunaona promo za watu wanaandaliwa.
So demu afunguliwa duka, demu gani, demu gani, demu gani. Tunaona. Kwa hiyo andaa na hii promo ya huyu iende, ndio usanii ulivyo. Mbona wewe Simba amekusaidia wazi? Umekaa kwake, umeosha vyombo, umefua, akakubrandi, akakununulia nguo, kufanya video, kupeka sauti, umeua nani? Honda ya watu umeua ile Honda, Honda imelipwa. Mbona simple tu kakusaidia. Ndio saidia wenzio, ndio maisha yalivyo. Umesaidiwa, saidia. Mimi hapa sasa Diamond anasaidia. Lakini mimi na nasaidia watu. Maisha yalivyo. Upande wangu nasaidia watu. Na watu mimi wakiniona wanalia, boss kaja. Na mimi namaliza. Afu na ukiwa huku na unapewa. Maisha yalivyo, yani. Maisha ni kama round about bro. Sasa usikatake wewe tu 2000, 200, sio nini? Ah, bro, kuna kufa. Kwa sababu ndio kusaidia wenzio, kusaidia wenzio Mungu anakusaidia sana. Akubariki sana, ndio maana uwezi ukapata tabu kama ni mtu ambaye umenyoka hivi. Unawasaidia watu. Mimi nikutana na H Baba, nikutana na Mwijaku, nikawaambia wale. Nikawaambia nyie mnakuwa na umri wenu unaenda. Mimi nitasikia vibaya sana. Nikaona hamna hela. Diamond ana hela. Na hela za Diamond haziishi. Njoo tu zile hela wote. Mimi peke yangu siwezi kumaliza zile hela. Nitavimbiwa. Na kuwa sehemu kwenye shughuli manyama manini, nitavimbiwa. Kama juzi kwenye yachi Zanzibar, yachi 4. Utavimbiwa. Nimegawa pale mishikaki yale mengi. Naambia hichi. Nafsi yangu inasikia raha kwa wengine wanapata. Sababu H naye ana watu wake, kila kuna na watu wake. Hii inaenda hii. Uwezi ukamshusha Diamond. Kwa sababu gani? Anatoa. Hao wanayowapa nao wanatoa. Nao wanaotoa naona. Ah, Rasuli Allah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.